Waandishi habari tumemaliza. Msiulize swali la mapua kwa sababu mapua hawezi kwenda bila mimi. Wewe unapanda kwenye stage una watu sijui 3,200 tu na watu wangapi? Unakaa kwenye stage unaanza kutoa historia yako ya kukwamisha kwenda Marekani. She, kaeni mkao wa kula. This is brand DC Mwijaku.
Na akasema atakubomoa kwa sababu alikutengeneza.
Hawezi kunitibomoa. Madili na saini mwenyewe. Mimi ubaya mimi kitu kimoja, si saini madili ya 3500. Yaani mimi saini ya dili nakwambia nitakupeleka nchi fulani alafu ndo sikulipi. Mimi nishavuka huko ndugu yangu, unasemaje? Yaani umri huu kweli mimi leo eti mtu ananiambia bwana nitakusafisha kuweka Mburahati alafu nisikulipe hela, nitakubali? Mimi unanipa mzigo alafu ndo safari inakuja. Mimi sisafirishwi kama kiroba. Yeye alisafirishwa kama kiroba Marekani. Ndio maana akawa mwizi. Kaenda kaiba simu kwa sababu Marekani alikuwa hana hoteli pa kulala, hana pa kufikia. Ndio maana akimwona rafiki yake huyu anaomba anakaa, rafiki yake huyu anakaa. Mwisho akaenda kukaa kwa Musa, jamaa mmoja kwa Marekani. Musa akamwambia kwa sababu umelala bure kwangu, umekula bure, beba tablet na iPhone 16. Kaziiba. Mwisho wa siku anasema oh, nimeziacha Uturuki. Ukiingiza MI number zile simu zinasoma ziko casino posta. Azirudishe simu za watu.
Maana simu anazo.
Anazo simu kula na Ulaya ni Ulaya, wameingiza MI number zile tata, wanaingiza simu zinasoma posta casino.
Lakini atafuta wanasheria.
Atafuta na sheria atatoa mwizi bwana, mwizi utafuta na sheria, anajua sheria. Nimewambia wakazi tulia. Hizi kesi mimi unajua ni mtamu kwenye kesi. Nimewambia wakazi tulia. Mimi ni mtamu kwenye kesi. Mimi mtamu kwenye, nimewambia wakazi tulia, simamia hapo hapo. Wewe umesimama kama mwakilishi wa watu wanaishi Marekani. Na Wamarekani sasa hivi wanapitisha daftari. Walipeleke balozini. Hawawezi kuruhusu mtu mwizi anatoka Afrika anakwenda Ulaya kwenda kufanya wizi alafu aendelee kupata visa. Balozi wa Marekani tunakuomba hili liingilie kati. Huwezi kumpa mwizi visa aende kufanya wizi, anarudi hapa na jinafasi, nimeiba simu, nimeiba tablet, anajenga nyumba ya wizi na nyumba itaanguka. Mimi kesho Jumatatu naenda ubalozi wa Marekani na kwenda kumpelekea balozi barua na petition ambayo imesainiwa na watu wa Marekani, diaspora wa Marekani, wamesaini wote, hawamtaki akanyage pale. Hawezi kukubali kuendeshwa na mwizi. Yaani una ugeni wa mwizi, mtu unastiriwa unalala bure kwa sababu hajalala hotelini alivyokuwa Marekani. Alikuwa anakwenda wadandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia, anaenda kulala. Baada ya kulala, alivyodandia kulala akawaibia, na sio simu tu. Ripoti itakuja.